Vitu vingi hiki. Unaweza kuwa kuna bangi humu. Afu mdogo wangu kanchoma, manake unapampalila pampalia hela nyingi. Afu tuongee biashara eh.
Biashara nimekwambia mimi na 40,000. Kama unataka uniachie.
Kawa na 40,000 yako.
Wewe 40,000 uitaki.
Angekuwa bi mkubwa hapa pale kweli ningempa, lakini sio wewe mdogo wangu unizingatie. Ungekuwa unazingatia pale kuna mimi ningekuzingatia. Wewe unizingatie tatizo lako na mimi ndo tunakatana.
Asa nikuzingatie kivipi?
Na nikataaga kule nikipitaga pitaga unakuwa na vichenchede vyako. Sikiliza.
Chenchi zipo nazitaka wewe.
Sikiliza babu, nisikilize kwanza mimi ninavyoongea vipi?
Asa mbona tunapigana sasa, unanipigia mimi naumia unajua eh.
Utolee nini? Unaamwe? Takipitisha chako mie. Sikiliza, hiyo 40,000 yako hiyo. Bora niende nikaeke bondi kwa Mamudi pale, anipe bagi za mwezi mzima kuliko hiyo 40,000 yako. Sasa mimi 40,000 yako nanipeleka wapi?
Haya nenda. Maaskari wenyewe nakukamata sasa hivi hapa. Bora tu ungeniwekea mimi simu naingia nayo ndani na ndani nani ananiona.
Tunanikamata sasa hivi.
Asa wewe mwenyewe wanakufahamu ile simu.
We kaa na kilimonti chako hichi hapo iko. Kilimonti chenyewe kina akili moja. Chukua hii hapa. Hadi mpenzi wako wa Ulaya unawasiliana naye. Dunia nzima unaiona. Uko Kilimonti unaongea na Watanzania tu. Sijui kama hapo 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 yenyewe unawasiliana nao. Mwisho Kariakoo sijui hapo. Ubongo akifika.
Ha, nenda wewe. Mimi bora niwache kilimo changu.
Ndio naingia. Afu sikiliza sasa.
Maana naona ringa nacho.
Bi mkubwa akija mwambie niliingia hapo fuata nitafuta. Na mchongo naye.
Akutafuta. Wewe ufuate baadaye kama.
Afu lako usiseme.
Mimi nakwambia na kazi zangu.
Sasa nimpige bi mkubwa afu aniambie hujasema. Bi mkubwa anaenda kwenye kikopo.
Aya, wewe nenda. Usipo mimi nikisahau sawa.
Sikiliza.
Si unanielewa, wewe mfuate baadaye utamkuta.
Wewe sahau, mbona vitu vingine usahau kuna kwa mtoto wa kishua, mbona usahau? Usahau kitu hicho nimekwambia kampe bi mkubwa au?
Haya, poa nenda.
Unaona begi hili kuna nimebeba nalo. Ujue kuna thamani.
Uone babu begi lote zima hilo lina nini?
Wewe unataka kujua kuna nini?
Ndio nataka nijue.
Sikiliza. Afu siku nyingine nikija unisalimie, leo hujanisalimia nimekukaushia, nikusamee. Mimi dada yako. Mimi na wewe mimi ndo wa kwanza tuko na juu. Ila barida. Sikiliza.
Mimi nakwambia niachie simu hiyo hii.
Wewe nyamaza babu, mimi naondoka babu. Unataka mbala utaka?
Nimekwambia nataka nusu, nyingine ifuate siku nyingine na kama
Peleka kiberiti ndani bi mkubwa asitela nguvu. Sikiliza bi mkubwa akija umwambie. Alafu kumwambia mdogo wangu tunakorofishana.
Rami, karibu. Hapa ndo nyumbani. Jisikie uko huru.
Asante.
Ukisamani, nikuhudumie nini? Labda maji, juisi?
Nimeingia humu ndani unigee namba ya Mendi. Nashukuru kwa kila kitu.
Ila mimi ni mbishi mwanamke wewe. Hivi kwa nini unakuwa mbishi hivi? Yaani uje kwangu atakunywa hata maji. Namba nitakupatia. Shida yako nini? Ushafika, ondoa hofu.
Nashukuru kwa maji au juisi. Nashukuru.
Hebu tuachane naye kwanza. Sema ngoja sasa nikutengenezea hata maji ya kunywa, sababu jua kali sana.
Nimekwambia asante maji.
Pokea basi, atakupokea.
Nashukuru. Shida yangu sio maji.
Basi nipokelee basi.
Nimekwambia shida yangu sio maji. Kilichonileta humu ndani sio maji.
Unajua kuna kitu kimoja nashindwa kukuelewa na. Inahusiana nini hiyo shida yako ikusababishia mpaka ushindwe kunywa maji tu nyumbani?
Mimi kilichonileta ni namba ya Medi. Umeniambia niingie ndani, namba ipo kwenye laptop sio kwenye nini. Sasa hivi tena unaletea mambo ya maji. Maji sina shida nayo. Sawa.
Okay. Unajua siku zote wanaohitaji misaada au kusaidiwa hawawagi wakali kama hivyo. Sawa, unapaswa kuwa mpole Rami. Na hiyo shida yako itaisha. Si ushafika hapa?
Kwa hiyo unataka niishi vipi?
Akuwa mpole, chukua maji unywe. Najua umetoka huko umetembea jua kali. Nimekutengenezea hata angalau kama maji aka basi upate kupoza hata koo. Eh? Ulishakuona gapi mtu anafanya mambo haya alafu unashindwa kumpa? Hivi kweli? Hivi Rami, unajua siku ile. Na hivi kwa nini umehama hapa?
Najua hapa ni nyumbani kwako. Mimi lengo langu sio kuja kukaa na wewe na sio kuja kunywa maji yako wala juisi humu ndani. Shida yangu ni namba ambayo nimeifuata. Kwa hiyo wewe amua kama unigaie namba au ndo tukae tuangaliane.
Mwanamke jeuri sana eh?
Wewe
Unapata wapi huo ujasiri wa kuja nyumbani kwangu kama mgeni wangu na kuletea maji kwenye glasi kama hivi kwa upendo kabisa wa dhati, alafu unashindwa kupokea maji unywe? Yaani umeshindwa kuwa hata na viaibu fulani hivi kwamba namna gani nakujali Rami. Maji.
Unanifurahisha. Kwanza uliniambia nikiingia ndani utanigea namba Medi. Nigee namba Medi niondoke.
Najua ndo ulichojia na ndo nataka nikupe namba ya Medi, lakini nitakupatia tia baraka kwanza.
Unaniforce ninywe maji. Baada hapo ndo unanigea namba Medi.
Bila shaka.
Nitakunywa maji lakini kikubwa nahitaji hiyo namba niondoke. Ndio shida inaleta hapa sio maji.
Hamna tatizo. Ndugu yangu. Bwana leo katutembelea bwana leo.
Sawa sawa, hamna shida, hamna shida. Karibu, karibu, karibu. Hamna tatizo ndugu yangu, hamna. Karibu, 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 karibu.
Tano ndo sababu.
Aisee Moha vipi?
Safi kama kawaida.
Safi.
Niambie.
Poa kabisa.
Eh.
Vipi mbona kama mnalumbana?
Rudi dakika na mchele hapa kwangu. Ila kapungukiwa shilingi 500.
500.
Eh.
Sasa si unampa tu akale mwanangu, sasa atakuletea.
Hamna.
Hautaki mwanangu?
Eh.
Ah, unazingua bana. Mtoto wa kike kama huyu sasa ataenda kutoa wapi 500? Wewe msaidie tu, amekwambia baadaye. Au vipi? Kama vipi basi fresh. Wewe nenda, nitailipia 500. Sawa? Ah, Moa.
Asante kaka.
Hapo yenyewe fresh.
Hapo fresh eh?
Fresh.
Au umelizika?
Eh.
Ah, ni muona naona mambo ya ajabu sana. Mtoto kama huyu unashindwa kumdhamini 500 tu. Eh?
Hamna.
Eh.
Eh.
Ah, fresh lakini. Karibu. Karibu, karibu, karibu. Hamna tatizo ndugu yangu, hamna tatizo.